Qabailu walbutunu tahbitu ila almadinati min kulli sawbin wa nahiya, ikawa makabila na matubo mbalimbali yanashuka kuelekea, yanateremka Madina kutokana na njia ama maeneo mbali mbali. Walam yarda ahadun min almuslimina an yatakhallafa fi hadhihi alghazwa, hakuridhia mtu yoyote katika Waislamu kuwa nyuma, kuachwa nyuma katika vita kama hivi. Vipi? Asema illa alladhina fi qulubihim marad, isipokuwa walikuwa na maradhi katika moyo wao, yani wanafiki na watu watatu, zitakuja habari zao mwisho. Ewa illa thalathatu nafar, watu watatu hawa habari zao zitakuja mwisho. Wa ala thalathati alladhina khulifu. Asema hatta kana, ilifika kiwango yajiu ahla alhaja, wanakuja wenye haja, yani wasiokuwa na uwezo, walfaqa wafukara, yastahmiluna rasulallah, wanamtaka mtume awabebe, ay yasalunahu alhumlana, wakitaka mtume awafanyaje? Awabebe. Nini maana mtume awabebe? Yani mtume awapatie kipando na mali ya wao kuweza kutoka kwa ajili ya, maanake hawana chochote, wako Madina, hali ngumu, hawana cha kuwafikisha pale vitani. Kwa hivyo walikuwa wakija kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakimuomba mtume awabebe waende kupigana naye vita kama hivyo. Ikawa mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kama alivyosema Mola subhanahu wa ta'ala, la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Asema wakawa ilipofika hali kama hile, wakawa ni wenye nini? Kurudi zao maskini nyuma, wakidhania tawallaw wa a'yunuhum. Mtume wakija kwa mtume ya Rasulullah tubebe, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la ajidu ma ahmilukum alayhi, sina cha kuwabebea, yani sina uwezo wa kuwabeba. Akawa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema hivyo, wao wanafanyaje? Tawallu, wanarudi, wa a'yunuhum, na machozi yao, tafidhu min ad-dam'i, yakitoka, yani yakitoka machozi, yani macho yao yakitoa machozi kwa wingi, hazanan, kwa huzuni, alla yajidu ma yunfiqun, kwamba hawana cha kutoa kuweza kuenda kupigana nao vita kama hivyo. Hii aya iliteremka kwa watu saba. Hawa watu saba walikwenda kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama, walitaka mtume awabebe kwenda kupigana vita kama hivi. Walipofika kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama, mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akawaambia kwamba hana uwezo wa kuwabeba. Hawa walipokuwa wameachwa nyuma, wakalia baadhi yao. Wawili walitoka wakakutana na mmoja aitwa Ibn Abi Laila. Huyo akawaona hawa watu wawili katika maswahaba kama hawa, akawauliza mna nini ama mmetoka wapi? Wakamwambia kwamba sisi tumetoka na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama, hana uwezo wa kutubeba na kwenda kupigana, yani kutubeba sisi kwenda kupigana vita kama hivi. Waliposema maneno kama hayo, hao wawili aitwa Ibni Yamin, aliwapokea hawa wawili wanalia sababu hawakuweza kwenda vitani. Hivi ndio kwa mahaba yao kwa jihad masahaba wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu akawapatia nadhihan, yani ngamia mbondo mdogo, yani hajazeeka, aweze kwenda kupigana kutumia katika vita, na akawapatia na tende kadhaa za kwenda vitani nazo. Hawa wamekwenda na nini? Na tende na ngamia mmoja wakipishana. Bali katika hizi vita yasemekana ilikuwa kwa wakipishana watu 18 kwa ngamia mmoja, kwa uzito vita kama hivi na safari kama hivi. Katika hao wa saba, mmoja akiitwa Ulba ibn Zaid. Huyu kwa kuwa amekosa namna, amefanyaje? Amekosa namna. Angalia, ikiwa mtu ni mkweli, idha sadaqa ar-rajulu ma'a Allah subhanahu wa ta'ala saddaqahu Allah. Mtu akiwa ni mkweli na Mola, ametiania kufanya jambo, jambo limeshindikana, lakini ni mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala kwa lile jambo, Allah subhanahu wa ta'ala humlipa kwa lile jambo. Huyu mmoja aitwa Ulba ibn Zaid alikwenda, alipokosa namna kwenda kwa Mtume, Rasulullah ni bebe, sina, la ajidu ma ahmilukum alayhi, siwezi kuwabeba.
Watu ni wengi, watu 30,000 takriban waliotoka katika Waislamu. Jeshi 30,000 si jeshi ndogo. Huyu alipokosa namna, usiku ulipofika akaamka qiyamul layl, akaswali qiyamul layli, akaomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yake dua aliyoiomba, aambia Allahumma ya Rabb, wewe umeamrisha jihad na umehimiza kisha mimi hukunijalia uwezo wa kwenda kupigana, na hukumjalia mtume wako sallallahu alaihi wasallam uwezo wa kunipa mimi kwenda kushiriki katika vita kama hivi. Kwa hivyo madamu nimekosa yote hayo, mimi nachukua ahadi kwamba natoa sadaka ardhi yangu yoyote Muislamu alionizungumza mimi kwa ubaya au aliwahi kunikosea, aliwahi kunifanyia dhulma yoyote, chochote kile katika mwili wangu, mali yangu, dhulma yoyote mtu aliwahi kunifanyia mimi, nimetoa sadaka, haki yangu yote nimetoa sadaka. Kama kuna mtu alinidhulumu mali, kama kuna mtu alinidhulumu kwenye mwili, kama kuna mtu alinidhulumu heshima yangu, mtu amenitukana, mtu amenikosea, mtu amenizulia, mtu amefanya yote, mimi ya Rabbi, madamu yale nimeshindwa kwenda kule, basi angalau hii sijashindwa, iko katika milki yangu, natoa sadaka yote haya. Haya ni yeye na Mola wake peke yake, hakuna naye habari hizo. Pofika asubuhi alfajiri, baada ya swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza masahaba, nani alitoa sadaka jana usiku? Nani alitoa sadaka? Masahaba wanyamaza. Mtume akakariri tena, yule akajua kwamba hapa ninakusudiwa mimi. Akainuka akamwambia Rasulullah, mimi. Akamueleza zile habari zake. Mtume akamwambia abshir, kwa bishara, fa walladhi nafsi biyadihi laqad kutibat fi zakati almutaqabbala, na hapa kwa ile nafsi yangu katika uwezo wake, sadaka hiyo imeandikwa katika zaka zilizokubaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani sadaka yako imekuwa nini? Kwa makbul. Hivi ndivyo walikuwa mahaba yao kwa jali. Mtu amekosa namna, basi angalau haya hii angalau mimi. Tunajua kisa cha yule sahabi ambaye kwamba alikuwa amebashiriwa na Mtume pepo mara tatu. Sababu nini? Sababu akilala usiku haachi kitu katika moyo wake, asafisha yote dhulumu walionikosea leo mimi shamsamea. Kazi ndogo ndogo lakini nzito. Lakini mtu aweza kumwambia Mungu, ya Rabbi nawasamehe wote, lakini mmoja huyo nimeshindwa tu hapo, huyo mmoja alinifanyia kadha na kadha. Wao mwambia Mungu kama Mungu hajui ya kufanya nini. Mungu ajua yote. Jaribu, wallahi wewe ndio utafeel relief. Unasema relief sio? Wewe ndio utafeel relief. Utafeel wewe peace. Wewe ndio utahisi kwamba moyo wako umechoka. Ukisamehe mtu, wewe ndio shida. Na usipomsamehe wewe una hamu ya yale dhulma alokufanyia na huna njia ya kwenda kuchukua dhulma haki yako. Yani kumweza yule mtu humwezi, na kumsamehe umeshindwa, msamehe. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa makubwa, kwa sababu wewe muamala yako sio na yule mtu. Yule mtu atana naye, muamala yako wewe na nani ni nzito, si rahisi, lakini itaka mujahada. Itaka nini? Mujahada. Katika walioshindwa mtume kuwabeba ni Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu arda, katika hadithi iliyokuja katika Bukhari na Muslim, alikuwa na grupu lake katika Ash'ira, watu wa Yemen. Asema watu wangu wamenituma niende kwa mtume nimuulize kama atatubeba sisi. Walikuwa wanajua kwamba Saidina Musa, Abu Musa mtume ampenda. Abu Musa al-Ash'ari akiitwa Abdullah ibn Qais, mtume alikuwa akimpenda. Mtume aliposema ile aya ilipoteremka, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, Mola ataleta watu ambao kwamba Mola yeye yuwapenda na wale watu wanampenda nani? Allah. Mtume alisema hum qaumu hadha, ni watu wa huyu Abu Musa. Sawa. Asema Abu Musa, hawa watu wananituma mimi nende nikawamwombe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema nilipofika kwa Mtume, Mtume akasema wallahi la ahmilukum ala shay, siwabebi kwa chochote, yani siwezi kuwabeba. Asema na nilimpata Mtume nilipokuwa namuuliza akiwa Mtume ana hasira, yani wafaqtuhu, Nilipokuwa mimi naenda muuliza mtume lile jambo atubebe, alikuwa tayari mudi yake mtume yuko kwenye hasira. Sasa na mimi sikuwa na feel kama mtume kwenye hali ya hasira. Nikarudi na huzuni kwamba sasa nitawaambia nini watu wangu? Mtume sallallahu alayhi wasallam hana ya kunibeba nayo, na pia nahofia asije kuwa mtume nikasirikia mimi. Yani watu wamekuwa wengi wanaokwenda kutaka kubebwa, asije kuwa mtume amekasirika kwa mimi nakwenda kumuuliza anibebe na watu wangu. Sema nikaenda kwa rafiki zangu nikamwambia, bana, mtume ameshindwa kutubeba, hakukuwa na mtume ameniregesha. Asema sikubaki muda mchache isipokuwa mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa nasikia Bilal akiniita, Abdullah ibn Qais, naam, njoo mtume akuita. Sema nikaenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Nikifika kwa mtume, mtume akaniambia khudh hadhaini alqarinaini, chukua hawa ngamia wawili. Wa hadhaini alqarinaini li sittati ab'iratin ibta'ahunna hina idhin min Sa'd. Hawa ngamia wawili walikuwa ni baadhi ya ngamia sita ambao kwamba mtume alikuwa amewanunua kutoka kwa Saad wakati huo huo. Yani kwa maana akienda huyu akirudi akienda zake Abu Musa, mtume alinunua hapo hapo ngamia sita, alafu akamwita nani? Abu Musa ampatie wawili katika wale ngamia nini? Sita. Mfahamiana, si ndio? Mtume akamwambia chukua hawa nenda nao kwa rafiki zako. Alafu waambie watu wako inna Allaha au inna rasulallahi, katika riwaya hakika Mola yahmilukum ala haulai farkabuhunna, awabeba juu ya hawa, pandeni hawa, yani tumieni hawa kwenda vitani. Sema nikaenda kwa watu wangu nikawaambia, lakini nikawaapisha Mungu kwamba siwaache, kwamba ninawapa tu hawa ngamia. Twendeni kwanza muone mtu ambaye kwamba aliniona mimi mwanzo na pili. Yani mosi nilipokuja kwa mtume akanikataza, na niliporudi tena nikapewa. Mtu anashuhudia yote hayo, lazima na nyinyi muende. Msidhani mimi ninawaambia urongo mara ya kwanza nikawatia skuli, kisha baadaye ndo kaja nikamwambia ni hivi la ili muniamini. Ala kwamba wallahi chokwa mimi hakuna chombo wallahi, manake damu shetani apita katika damu ya katika nafsi ya mu'min kama mfano wa damu inavyopita. Inna ibn adama inna shaytana yajri bin ibn adama majra dam, shetani apita katika mwili wa mwanadamu kama mfano wa damu inavyopita. Yani aweza shetani baadaye akawatia shaka nyinyi. Sasa hii msema marhaba sawa, unajua wakati mwingine uko kwenye jambo wasema sawa, kisha baadaye uenda kukaa peke yako, shetani waje kukuhadithia ile ulikuwa yomaanisha nini, alikuwa aliposema vile, kumbe alikuwa anamaanisha hivi na hivi. Wewe waanza kutoa tafsiri zako sizo kumbe, lakini ni shetani ankupata kwenye faragha, aanza kukufanya flashback ile ilivyokuwa leo, ile kaseti irudi tena nyuma, alafu kwamba hapa alikuwa ankusudia hivi na hivi na hivi, ili kukutia hikdi juu ya Muislamu mwenzako. Sasa huyu hakuacha nafasi hiyo, anambia twendeni kwanza, akawapeleka. Haya, nyinyi wewe ulikuwa mingi katazwa na ulikuwa nikipewa shuhudia. Akawashuhudisha watu wake. Lakini sasa wakajiuliza wale tena, sasa waliporudi tena kina Abu Musa na wenzake, tumfanya nini? Mtume alitia kiapo hawezi kutubeba sisi, tukamfanya mtume atengue kiapo chake. Unajua kutengua? Kutengua yani kuvunja kile kiapo chake. Maana mtume ametia kiapo kwamba hawezi kutubeba, na sasa amefanyaje? Ametubeba. Ina maana amevunja kile kiapo chake. Sasa ina maana sisi tumemdhiki sana mtume, ikabidi mpaka avunje kiapo chake. Tumefanya makosa makubwa sisi. Wakaenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda Abu Musa akaenda kwa mtume, Rasulullah, sisi wewe umeapa, sisi tukakufanya uvunje kiapo chake, ama ulikuwa umesahau? Ama ulikuwa umesahau? Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio mimi niliwabeba, aliwabeba ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Asema inni wallahi la ahlifu, kisha bali kwanza si mimi niliwabeba. Hii imekuja pale ulipoondoka wewe, kukaja nusra, mkapata kubebwa nyinyi. Lakini inni la ahlifu ala yamini, mimi sitii kiapo kuhusu jambo. Fa ara ghairaha ahsana minha au khairan minha, nikaona jambo lingine ni kheri kuliko lile nililolitilia kiapo, isipokuwa na Fanya lile la kheri na natahallal na kile kiapo changu. Unajua kwa tahallal, yani umetia kiapo wewe humtembelei kakako fulani, sawa, kwa mfano, kisha ukaona kwamba kumtembelea ni kheri, moyo wako ukatulia, nafsi shetani kidogo ikarudi nyuma, ukaamua ufanyeje? Sasa ipi ndiyo kheri, kutokwenda kumsalimia au kumsalimia? Ni kwenda kumsalimia. Kwa hivyo unavyotakiwa ni uende umsalimie, kisha utahallal na kile kiapo chako, yani ujihalalishe kutokana na kile kiapo chako. Vipi? Kwa kufunga siku tatu. Semaje Mola Subhanahu wa Ta'ala? La yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul aymana fakaffaratuhu, kafara ya kile kiapo, it'amu 10 masakina, kulisha maskini 10, min awsati ma tut'imuna ahlikum, au kiswatum, au kuvalisha, kuwapatia mavazi, au tahriru raqaba, au kuacha shingo huru. Faman lam yajid dhalika faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum. Hiyo ndiyo kafara ya kiapo chako ama chenu mtakapo apa. Kisa chingine cha wale ambao kwamba Mtume alishindwa kuwabeba ni Wathila ibn al-Asqa. Wathila ibn al-Asqa ni yule alopokea hadithi ya Mtume aliposema inna Allah astafa Adama Kinanata min Quraysh, istafa Adama wastafa Kinanata min Quraish wastafani min Quraish fa ana khiyaru min khiyar, mpaka mwisho wa hadithi. Mtume alikuwa akieleza nasaba yake kwa Mtume kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchagua kwanza Saidina Adam, kisha akachagua katika wana wa Saidina Adam akachagua Kinana, kisha akachagua Quraish katika Kinana, kisha akachagua Banu Hashim katika Quraish, kisha akachagua Mtume katika Banu Hashim, kisha akasema mimi ni mbora kutoka kwa wabora kutoka kwa wabora. Wathila ibn al-Asqa huyu alipotaka kwenda kupigana vita vya Tabuk, angalia pale maneno tuliyotanguliza kusema kwamba mtu akitaka la kheri, akitaka jambo la sawa, hakosi ndia, hakosi ndia. Asema Wathila ibn al-Asqa, Mtume alihimiza twende vita Tabuk. Aya zimeteremka za tauba kuhimiza watu kwenda vitani Tabuk. Mimi sina chochote, sina, iliyobaki nini? Akaleta plan nyingine tofauti na ule mwenzake, akasema ala man yahmilu rajulan lahu sahm. Ameanza kutembea sokoni Madina, nani atakayembeba mtu akawa ana fungu lake? Ile Kiswahili, kwenda vitani, baada ya vita tukishinda kuna ghanima, si ndio? Watu wapata. Kwa hivyo yeye asema ni nani atambeba mtu kwenda vitani, yani atagharamikia safari ya mtu kwenda vitani, keshoke huyo mtu akirudi lile fungu alolipata kule vitani takuwa lake huyu mtu alombeba. Yani mimi lengo langu napokwenda vitani sina haja ya yale ile ghanima, mimi lengo niende vitani kwa sababu Mtume ametuhimiza tuende jihad. Kwa hivyo nani ambaye kwamba atanibeba mimi nitampatia ghanima yangu? Fahamu, si ndio? Hii katika fiqhi kuna mifano yaitwa musaqa, yaitwa muzaraa, yaitwa mudaraba, lakini ni kwa percentage. Ni kwa nini? Ni kwa percentage, sio kwa qima muhaddada, sio kwa qima tofauti. Mtu ambiwe wewe shamba hili eka kadhaa, wewe utapanda yale atakayotoka tutachukua nisba 30-70, sawa, au 70-30, tofauti na kwamba yataka mimi wewe baada ya mwaka, baada ya kushavuna mimi nitaka 500,000, fahamiana, au mimi nitaka kilo kadhaa. Ile kilo kadhaa ama ile 500,000 inaweza kuwa haikupatikana isipokuwa hizo. Kwa hivyo ikawa huyu amedhulumika, tufahamiana, si ndio? Kadhalika katika mudharaba, umempatia mtu gari, umempatia mtu gari afanye kazi ya Uber, ya taxi, Kisha itakayopatikana 50-50 ni tofauti kwa siku nitakayoletea 1000. Upo? Ni tofauti kwa siku nitakayoletea hii, nitakayoletea 1000 haifai, kwa sababu aweza asipate na aweza apate zaidi, aweza apate ya sawa. Ni nisba, ni percentage. Humwamini usimpe tangu mwanzo, humwamini usimpe. Sifahamiana, si ndio? Ama mtu akainvest na wewe katika biashara, bana, mimi nina biashara fulani, nina deal fulani hivi, ukapeleka proposal wewe, sawa, mimi nita invest 50, 60, 40 nisba, lakini sio mimi nita invest kwa mwezi taka 200,000. Hiyo si mudharaba, hiyo si tufahamiana, eh? Tufahamiana. Sasa huyu akasema nani atakayenibeba mimi na yeye atapata sahamu yake. Asema akaniita mmoja katika wazee wa Ansar, akasema lana sahmuhu, sisi tutatukua fungu lake, ala an nahmilahu uqbatan au aqabatan, kwamba lakini tutambeba kwa aqaba. Aqaba bimaana nyuma yetu, yani nyuma ya kipando. Kama mimi nina ngamia atakuwa mpanda na mimi juu ya ngamia wangu, au bimaana nataaqabu ala dhalika albair yarkabu huwa thumma arkabu ana, kwamba tutapishana juu ya ule ngamia. Leo mimi nitapanda 1 hour kisha yeye, yani sina namna ya kukubeba nikupe na ngamia wako. Takubeba ima tupande pamoja au tupishane, na chakula chako takula pamoja kile tulokuwa nacho, wa taamuhu ma'ana. Huyu lengo lake si chakula, si chochote, madamu mimi nitakwenda, marhaba, niko tayari. Akasema wakatoka, fasir ala barakatillah, wakatoka pamoja. Asema fakharajtu ma'a khairi sahibi, nikatembea na mtu ambaye kwamba ni mtu mzuri sana, hatta afaa Allahu alaina, mpaka Mola akatukirimu, tukarudi kutoka vita vya Tabuk, tukawa tumerudi na ghanima. Fa asabani, nikapata mimi qalaisu. Qalais bimaana jam'u qulus au qalus. Qalus ni ngamia shaba, shaba yani wakati na kati, hajazeeka, ndo mwanzo yuwakuwa. Asema fasuktuhunna, nikawaleta wale ngamia wote mpaka kwake. Tuliporudi Madina, yani mimi ghanima yangu nilopata ni ngamia kadhaa, nikawaleta. Asema fakharaja faqa'ada ala haqibatin min haqaibi ibli, akaja akakaa nyuma ya ngamia zake, akaniambia suqhunna mudbiratin, watembeze wakiwa wanaenda yani nyuma nyuma, yani kwa maana wapitishe nione wakienda kwa nyuma. Kisha akamwambia haya sasa walete tena kwa mbele nione wako vipi, how do they look tena hivi kwa mbele, yani anawaangalia. Asema alipowatembeza mbele na nyuma, akasema ma ara qalaisuka illa kirama, sioni mimi au qalaisuka illa kirama, sioni kwamba hawa ngamia wako isipokuwa ni ngamia watukufu wazuri. Akamwambia huyu Wathila ibn al-Asqa, akamwambia inma hiya ghanimatuka allati sharattu laka, hawa ndio ghanima yako nilokuwekea sharti mimi wakati nilikuwa nikiondoka, nilikwambia kwamba ukinibeba mimi una nini? Akamwambia hapana, tukua ngamia zako, mimi nilitaka lingine lisokuwa hilo, nilitaka lingine lisokuwa lipi hilo lingine lisokuwa hilo? Thawabu ya kwenda kwako vitani ndio nilitaka mimi. Umefahamu sio? Mpate thawabu ya kukutukua wewe kwenda na wewe lini vitani mpaka nikarudi. Alhasil, tukirudi katika mazungumzo asema kama tasabaqa almuslimuna, kadhalika Waislamu walifanya bidii, na kabla ya hapo walikuja wale katika wabedui walitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awapatie ruhusa, awapatie nini? Almu'adharuna min al-a'rab. Hawa walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hali nzito, mambo si mazuri. Watafuta yule mtu ikiwa hataki kufanya jambo hutafuta excuse, si ndio? Na hakosi excuse. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakutaka Kubeba mzigo wa watu ambao kwamba moyo wao hauko na yeye. Alikuja kumwambia Rasulullah, hali si mzuri, watoto wengi, mambo si mazuri, story. Mtume akamwambia bakini, lakini lam ya'dhurhum, Mtume hakuwapatia udhuru, yani hakuwa kwamba nyinyi mmeachwa mmebakia kwamba mko kwenye sawa, mmetaka kukaa kitini. Walikuwa watu 82. Kukateremka aya ya Mola kumfanyia muataba kipenzi chake Mtume, akasema kwamba kwa nini umewaacha, umewaruhusu wale wabaki? Mola akaambiwa nini? Akamwambia nini Mtume? Afa Allahu anka, Mola amekusamehe kabla na baada, kabla na baada. Lima adhinta lahum, pindi ulipowaadhinia wao, ulipowaruhusu wao, hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu, mpaka wawe watabainika kwako wewe wale wa kweli, watalama alkadhibina, na wajue warongo. La yastadhinuka alladhina yu'minuna billahi, yani waumini hawatokutaka wewe idhni. Ikiwa mtu ni mkweli ataka kwenda vita, hatatafuta vijisababu, bali atatafuta sababu ya kwenda vitani, kama mfano wa yule Wathila. Na daima hizi sampuli mbili lazima huwa zipo katika jamii, ni wewe kutagua uko katika which side. Kuna watu wakati wa vita hutafuta sababu ya kukaa na wao wana nguvu zote za kutoka, na kuna watu hutafuta sababu za kutoka na wao hawana uwezo wote wa kufanyaje. Kama vile kuna wale wamelia, tumesema la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hasanan alla yajidu ma yunfiqun. Lakini upande mwingine Mtume anasema nini? Allah anasema nini? Inma yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi, wala wanataka wewe tu idhni wakae. Hawa ni watu hawamwamini Mungu wal yawmil akhir wartabat qulubuhum, nyoyo zao zimeingia shaka. Fahum fi raibihim yataraddaduna, wao katika shaka yao wanatanguliza guu wakiregesha nyingine. Lakini Mola anasema nini? Walau aradul khuruja, lao wangalitaka kutoka kwenda vitani, walau aradu alkhuruj la a'addu lahu uddatan, walingejiandaa. Lakin kariha Allahum bi'athahum, Mola alikuwa hataki hawa watoke. Waqila qu'udu ma'a alqa'idina law kharaju fikum, law wangalitoka hawa ma zadukum illa khabala, singelikuongezea wewe isipokuwa ni uzito. Wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna, wangelitia fitna kati yao. Wafikum sama'una lahum, lazima katika jopo kuna watu watawasikiza. Wallahu alimu bidhalimina laqad ibtaghaw alfitnata min qablu waqallabu laka alumura. Nyuma kule walikuwa wanataka kutia fitna pia, hatta dhahara amrullahi wa hum karihun. Na wanafiki walibaki nyuma kitoa sababu ya Rabbi, ingekuwa hivyo vita ni hapa karibu tungekwenda, lakini mbali kule. Law kana aradan qariban wa safaran qasidan lattabauka walakin ba'udat alayhim ash-shuqqa. Imekuwa ni mbali kule, ikawa ni dhiki, si rahisi kwenda. Maana ule mtu wa kupretend vitu aweza pretend to a certain limits peke yake, ikipita pale ni noma, hawezi kuongelea kupretend, si ndio? Sasa mimi nianze kupretend kutoka Madina mpaka Jordan, yani dharubu zote zile ache tu kwa sababu nakuficha wewe, wacha nitafute udhuru mwingine. Sasa yahlifuna, tatakia hapo billahi ya Rabbi, wallahi ya Rasulullah, law istata'na, tungeliweza, la kharajna ma'akum, tungetoka. Ni vile tu hali ngumu, lakini tungetoka na nyinyi sisi katika yeah. Allahu ya'lamu innahum lakadhibun. Law istata'na la kharajna ma'akum yuhlikuna anfusahum wallahu ya'lamu innahum lakadhibun. Kisha sema fariha almukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillah, wale wanafiki walifurahi kuachwa nyuma, lakini khilafa rasulillah wakarihu, wakachukia an yujahidu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Wakaambizana nini? La tanfiru fil har, jua kali, msitoke sahihi cheni kidogo hapo. Mtume kidogo hesabu zake hazijakuwa sawa, hii decision amefanya haraka haraka, hakulifikiria vizuri ili jambo, hakulizingatia, hakupima story. Lakini wakarihu wala tanfiru fil har, Mola wajibu nini? Qul naru jahannama ashaddu harra, sema moto wa jahannam. Law kanu yafqahun falyadhaku qalilan walyabku kathira jazaan bima kanu yaksubun. Kwa hivyo kuna sinfu mbili zote hizi. Kulikuwa na mmoja katika wanafiki akiitwa Jadd ibn Qais. Mtume alimwambia Onaje ya jad, mwaka huu twende tukapigane na Rome? Onaje mwaka huu tukaenda tukapigana na Bani al-Asfar wakiitwa. Haya, onaje twende tukapigana na wale wa Rome? Huyo akamwambia, la ya Rasulullah, awatadhanu li wala taftinni, sunipe ruhusa mimi usiniweke kwenye fitna. Kwa nini? Wajua, laqad arifa qaumi annahu ma min rajulin bi ashaddi ujban bin nisa'i minni, watu wangu wajua kwa mimi bwana nikiona wanawake moyo wangu huwa hauwezi kutulia kidogo, unafanya taharuki, I can't hold myself, siwezi hapa nikienda mimi naogopa, si kwamba sitaki kwenda, naogopa tu nikienda pale nikiona viromrom vizuri hivi nianguke kwenye fitna. Kwa hivyo wacha usinitie kwenye fitna ya Rasulullah, mimi wacha tu nikae. Tunakwambia ile aya yasemaje? Wa minhum man yaqulu udhalli wala taftini, ya Rasulullah niruhusu mimi nikae, usinitie kwenye fitna. Lakini Mola wajibu ambaye ala fil fitnati, hakika kiuhakika kwamba wametumbukia wao katika ile fitna, lakini wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Kwa hivyo kulikuwa na wanafiki walikuwa hali yao ni hiyo, na kulikuwa na waumini walikuwa wanalia kwa nini mtume hakupata nafasi ya kuwabeba. Asema sasa ikawa kazi ya pili ni infaq, jeshi linataka kuandaliwa kwa mali. Fatasabaqa almuslimuna fi infaqi alamwali wa badli sadaqat, wakashindana Waislamu katika kutoa mali na kutoa sadaka. Wa kwanza ni nani? Kama kawaida katika hao waliopigiwa mfano ni nani? Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa ardah. Kana kad jahaza iran lisham, alikuwa ameandaa msafara wa kwenda Sham. Kwenda wapi? Sham. Msafara wa biashara umejaa. Ni wewe leo umeweka Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, trailers kadhaa zinakwenda. Hizi mali umetoa ni China, umeleta waleta Kenya. Ulipokuwa wayatoa kule ukaamba bana kuna jihad. Sasa tutaka haya mali. Ukasema haya mali yote fi sabilillah. Nataka moyo wa aina gani? Nataka moyo 40 feet imejaa mali na kwenda Sham 1 kwa 10. Sio tu kapitali yangu wataibaki, wacha hii iende irudi ya Rasulullah, faida mimi nitakupa wewe. Ile rasilimali yote ya Rasulullah tukua. Ni moyo aina gani? Alafu aje mtu mpuzi aseme Saidina Uthman alikuwa kadhaa, alikuwa kadhaa, alikuwa kadhaa. Wewe umefanya nini? Wewe umetanguliza nini katika hii dini? Akatoa miata ba'irin, ngamia 200. Yaani unajua ngamia 200 nini? Ni trela 200. Sijui tuelewa tukitaja trela, lakini ama trela 100 imejaa mali, si kwamba ni trela tu, ni kichwa na nini tu, imejaa mali. Yaani wewe rough estimation 10 million ni trela na nini yake, alafu mali aliyokuwa juu yake sema tu 10 million nyingine ni 20M, kisha times 200 ni ngapi? Ha? 400M? Hapana. Sio. 20M times 200 ni 400M. 4 billion. 4 B. Utakwenda kufikiria nitaingia kwenye record lini mimi? Yani subhanallah, kama ile record itakusaidia hiyo siku ya kiyama. Top 10, si ndio? Aha. Asema mi'ata ba'ir mtoa. Sio timia biaktabiha wa ahlasiha. Yani yule ngamia na kitambara chake cha kumvalisha na msafara wake wa kupanda juu yake. Na wa mi'ata awqiyatin, na awqiya 200. Uqiya ni moja ni gramu 3-4 za fedha, ikiwa ni fedha. Sasa gramu 3-4 times 200 za fedha, kisha sasa ubadilishe tena kipesa ni ngapi?
Akatoa sadaka. Kisha thumma tasaddaqa bi mi'ati ba'irin. Tena manake ilivyokuwa hadithi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuko juu ya mimbar asema man yujahizu jaisha al-usrati wa lahu al-janna, nani atakayeandaa jeshi la usra na mimi namuahidia kwa Mola subhanahu wa ta'ala kwamba atampa nini? Atampa pepo. Saidina Uthman pale pale msikitini, ngamia mia mimi ya Rasulullah. Mtume anasema tena nyingine ya Rasulullah, ongeza tena nyingine tatu, ongeza ya Rasulullah. Yani waweza kuimagine huyu mtu yuko katika hali gani? Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam baada ya hapo Saidina Uthman ibn Affan radhiallahu anhu ashatoa yote hayo, ngamia 300, uqiya 200 za fedha, dhahabu, yote. Baada ya kutoa akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama akamnyunyizia juu yake, asema thumma jaa bi alfi dinari, akamjilia Mtume na dinari 1000. Dinari ni gramu takriban 4 kama sijakosea, za dhahabu, 1000. Tufahamiana? Akaja na dinari za dhahabu 1000, fanatharahu, asema fanatharaha, akazimwaga akazinyunyiza. Sijui ni dhahabu gani hizi zishiko hivyo. Akaja hivi na dinari 1000 akazinyunyiza, alikuwa anazibeba hivi, akamnyunyizia Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake, fi hijrihi, katika hijri yake. Hijri hii ndio inaitwa hijri, juu Kiswahili itakuwa mapaja yake. Akanyunyiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Uthman akamnyunyizia Mtume juu yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani dinari 1000, tukisema dhahabu dinari moja ni dhahabu gramu moja, hizo ni gramu 1000, lakini kiusawa ni gramu 4000 za dhahabu. Gramu 4000 za dhahabu times 100 USD, maana gramu sasa ni 100 USD takriban. Ni ngapi hizo? 4 million USD dollars. Kando na zile trailer zote zilizotolewa, 400 million USD. Anakuja anamwambia Mtume, hizi zote zako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqala maqulatuhu almashhura, akanena neno lake lile ambalo kwamba linalojulikana, akasema ma darra Uthmanu ma faala ba'da al-yawm. Yani huyo Uthman hata akikosea baada ya leo ako sawa, wewe ushapita. Wewe ushafanyaje? Hata ukakosea baadaye wewe ushapita. Mimi na wewe tushaambiwa tumpita, hata njia hatuijui iko wapi, tukapita. Ile njia iko wapi hatuijui. Mketi wazungumzia masahaba, yani subhanallah, yani ndio ile ukiambiwa hidayah ni kutoka kwa Mungu, tawfiki ni kutoka kwa Mungu, na Mungu akitaka kukupoteza atakupoteza tu. Wewe ukawa shughulishwa kuzungumzia masahaba ambao kwamba wamefanya ya kuyafanya, na wewe huna lolote isipokuwa mketi tu kuongea. Tumeambia ma dharra, kisha wewe hajakwambia Sayyidina Uthman alifanya hivi, amfanye, tuseme amfanye. Mtume ashasema hana neno. Mtume anasema nini? Haidhuru. Uthman akafanya chochote baada ya leo haidhuru. Wewe ukaja ukasema amfanya, haya tutukulie amfanya, yamdhuru? Haimdhuru chochote. Lakini wewe ma dharra Uthman ma faala baada leo, haimdhuru chochote Uthman akifanya chochote baada ya leo. Ndio pale Saidina Uthman wakati walipokuwa wamekuja wale wanafiki na wabeduyu walipokuja kumzingira nyumbani kwake wakapotaka kumuua, Saidina Uthman akageuka akatoka akamwambia, inni ukallimu ashaba rasulillah, wacha niwazindue baadhi, sitaki masahaba wa mtume waanguke katika makosa. Akamwambia, ya ashaba rasulillah, ni hamkuwepo siku zile mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema man jahaza jaysh al-usrati falahu al-janna fajahaztu. Ni si nyote mashahidi mtume aliposema atakayeandaa jeshi la usra, yani hili jeshi linaitwa jeshi al-usra kwa sababu ilikuwa ni wakati wa dhiki. Laqad taba Allahu ala an-nabii wal mu'minina idh fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubuhum. Sa'ati al-usra, wakati wa saa ya dhiki. Ni hamkuweko mkakumbuka kwamba mimi yani niko katika haki. Hivi ndivyo Saidina Uthman radhiallahu anhu wa ardah alivyokuwa ni mwenye kutoa siku kama hiyo.
Katika walotoa siku kama hiyo, nasema thumma tasaddaqa wa tasaddaqa, alitoa akatoa mpaka hata balagha miqdaru sadaqatihi 900 ba'ir, ngamia 900 biaqtabiha wa ahlasiha, siwa nuqud, kando na senti alotoa, kando na dhahabu alotoa, hizi ni ngamia 900. Asema wajaa Abdurrahman ibn Auf, Saidina Abdurrahman ibn Auf naye akaja bimi'atay uqiyatin min fidda, akaja naye na 200 uqiya za fidda. Yani Saidina Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu warda alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Mtume anasema tasaddaqu, Mtume anasema qala anna Rasulullah anasema qala tasaddaqu fa inni uridu an ab'atha ba'than, toeni sadaka, nataka kutuma jeshi mimi. Anasema nikaja kwa Mtume nikamwambia inna indi 4000, mimi na 4000 za dirham, 2000 uqriduhum Allah, mbili nusu nampatia Mungu na nusu nawaachia watoto wangu. Mtume akamwombea akamwambia barakallahu laka fima a'taita wa baraka laka fima amsakta. Angalia yale uliotoa Mungu yabariki, na yale ulioweka pia kuwekea wanao Mungu. Unajua shida sisi hatufahamu kwamba yule mwenye kutoa kila siku, asemaje Mtume katika hadithi yake sallallahu alaihi wasallam? Hii hadithi muhimu sana na ni muhimu tuzingatie. Twalia shida, twalia nini? Shida. Na hatuwati kufuata mienendo ya kutuongezea shida. Mtume anasema katika hadithi, kila siku asubuhi Mola Subhanahu wa Ta'ala huweka malaika ambao kazi yao, unajua taski yao nini hao malaika? Taski yao waliopewa na Mungu nini? Wao kazi yao ni kumwombea anayetoa na kumlani anayewacha, anayezuia. Ukizuia si kwamba umezuia na imeenda, una laana umepata. Ndio maana wewe unaona mambo haiendi kwa sababu umelaaniwa. Mola asemaje? Asema hawa malaika shida yao, kazi yao, wasema nini? Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Haya, niambie utaipeleka wapi hadithi? Kazi yao wao wasema ya Rabbi, yao kazi yao hiyo, ya Rabbi yule anayetoa mpe badali yake zaidi yake, na ya Rabbi kidogo haikubali, unajua ni shida, si mchezo, lakini jizoezeshe. Shida sasa hizi zaitwaje mobile money. Hizi mobile money zilitufanya mabakhili. Na siku natembea na mzee wangu, Mungu amhifadhi, tembea naye mtaani, kaenda Mombasa, kitembea naye akaja maskini wa kwanza kwa mzee. Mzee akamwambia hampatie kitu, kicheki hamna kitu. Akamwambia baba, niko na M-Pesa peke yake. Aha. Wa pili tukafika, niko na M-Pesa. Akaambia hizi M-Pesa zimefanya mabakhili. Sasa niko huwezi kutoa wewe kwa sababu eti una M-Pesa. Huwezi kutoa kwa sababu una nini? Una M-Pesa. Maana ungelikuwa ni cash utatoa. M-Pesa wafikiria kwanza, huyu aweza kuwa kwanza hata hana simu ya kumtumia. Ataniambia ni withdraw, ni kazi nitoke niende pale na yeye ni withdraw nimpe. Kwa hivyo acha iende. Tajaribu tena mara nyingine. Jaribu kwa siku utoe shilingi 1000, ugawanye, uzichenji, ujizoezeshe kila swala unapokwenda toe kitu kidogo. Utoe kitu kidogo. Inshallah shilingi 10, shilingi 5, shilingi, jizoezeshe. Kwa sababu hii itakulea wewe. Hizi mobile money huwezi kulipa kwa sababu hutaki huu apate namba yako, atakusumbua tena. Ukimtumia sasa ana namba yako, kwa hivyo itakuwa ni vipi? Atakusumbua tena, atakupigia leo umemtumia kwa hutaki kama. Lakini sasa utakipata shekhe, utatuma message kila asubuhi, wallahi hatukuamka vizuri, hatulala upande wa kushoto, tukainuka hivi, tukafanya tupata tabu, sio? Kwa hivyo acha kwanza niki withdraw, inshallah niki withdraw nitatoa hiyo, inshallah shekhe, itakapokuja hujui lini, kwa sababu you don't have to withdraw mostly, wewe huna haja ya ku withdraw, so you will keep having the money in your M-Pesa, si ndio? Katika waliotoa sasa Saidina Abdurrahman, Mtume akamwombea sallallahu alaihi wasallam Ibn Auf dua kama hiyo. Katika riwaya alitoa takriban 8,000 dirhamin, ametoa dirhamu yani dhahabu Fidda afwan 8,000. 8,000. Wengine walokuja wa kwanza kutoa asema wajaa Abu Bakr bimalihi kullihi. Saidina Bakar akaja na mali yake yote, mali yake yote. Walam yatruk li ahlihi illa Allah wa rasulahu. Wa kanat 4000 dirhamin wa huwa awwalu man jaa bi sadaqatihi. Yeye ndio wa kwanza kuja na sadaka yake katika masahaba wote walikuja kwanza kutoa sadaka alikuwa yeye. Anasema wajaa Umar binisfi malihi, akaja na nusu ya mali yake Saidina Umar. Wajaa al-Abbas bimalin kathirin, Saidina Abbas akaja na mali mingi. Wajaa Talha wa Sa'd bin Ubada wa Muhammad bin Maslama, kulluhum ja'u bimal. Hao wote walikuja na mali mingi. Saidina Umar aeleza kisa chake na Saidina Bakar, asema ninatoka mimi siku zile alipokuwa Mtume ameeleza kwamba tutoe, asema nikatoka, amarana Rasulullah yawman an natasaddaq, ambao ni siku ya Tabuk. Mtume alituamrisha tutoe sadaka. Asema fawafaqa dhalika malan indi. Saidina Umar kwa hakuwa na mali mingi, lakini anasema siku ile tulipoambiwa ilisadifiana kwamba na mimi nina kidogo na saving kiasi nimekuwa nimeweka. Nikasema leo kama ni kumshinda Bakar basi ni leo. Kama ni kumshinda Bakar basi sema nikatoka nikaenda nikachukua half ya ile saving yote. Unajua ukisikia half unaona kitu kidogo. Wewe saving yako ile uliokuwa nao toa half leo. Peleka msikiti fulani. Is it easy? Siku mbili yote, si usitoe yote, nusu tu. Na Mola hajatuamrisha tutoe nusu, anatuamrisha 2.5 ya zaka. Twaringa, tafuta kauli ya hapa, tafuta na kauli ya huku, uite huku. Ah, unajua niliwahi kutoa sadaka fulani. Ile is it counted ustad? Ile sadaka niliwahi kutoa siku zile, is it counted katika zaka yangu? Asema Saidina Umar, nikatoa nusu ya mali yangu. Kapeleka kwa Mtume. Asema Mtume akaniuliza, umeacha nini Umar? Nikamwambia Rasulullah, nimeacha mfano wa hii nilokupa, nimeacha. Asema haikukaa muda akaja Abubakar. Kila mali aliyokuja nao yote alimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, Abubakar, umeacha nini Umar? Akamwambia ninawacha Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Unamwacha nani? Mungu. Yaqini. Asema Mtume, Saidina Umar asema wallahi la usabiquka ila shay'in abada. Mimi nishainua mkono. Wewe sishindani na wewe tena. Wewe mimi sishindani na wewe tena. Hii Saidina Bakar Romana akafika daraja siddiqiyya. Alikuwa ni mkweli na Mungu wake subhanahu wa ta'ala. Wajua kumbe mtu naacha Mungu na mtume wake, na watoto wamewachia nani? Na waachia Mungu na mtume wake. Wewe mpiswa wewe. Kuna mtu anaweza kusema hivyo leo? Nimeachia watoto nani? Sasa tumeambiwa tuachie watoto Mungu na mtume. Tumeambiwa tu tutoe 2.5. 2.5, subhanallah, angalia. Mwanadamu akia Mungu ni dhalim wa nafsi yake. Ni dhalim wa nafsi yake. Ni dhalim wa nani? Mungu amekupatia 100% of your money. Ama ulikuwa dhani ni yako umekuja nao mwenyewe? Wewe ulitoka nao mwenyewe. Inshallah mzalio umerithi. Ni yako. Kutoka kwa Mungu. Ama wewe pia ni Qarun. Unajua mara nyingine sisi tutasarraf tasarruf za kikafiri na hatujui. Qarun alipoambiwa haya mali toa, alisema nini? Haya mali ninayakusanya mwenyewe, inma utituhu ala ilmin indi. Nilikesha, nilipiga hesabu, nikaunda dili, nikafanya connection, nikasimama kwenye mlango wa serikali fulani. Leo ninapata namba nitoe. Nakusanya mwenyewe. Mtume Mola akamwambia, awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu. Kaja Qur'an Sheikh. Anambia huyu alikuwa hajui Qarun kwamba Mungu aliangamiza kabla yake karni zilikuwa kabla yake watu gani ambao wana nguvu kuliko yeye na wamekusanya zaidi kuliko yeye. Wala yusalu an dhunubihim almujrimun. Isitoshe hiyo, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hawa ni mfano wa walotoa kingi, kisha kukaja na mfano wa walotoa kidogo, walotoa nini kidogo. Asema hatta kana, asema wajaa Asim ibn Adi bi 90 wasqan min at-tamr. Asim ibn Adi akaja na tende. Wasq ni kipimo cha Cha gramu za tende 90 peke yake. Asema akaja na zikafuatana, watatabaa an-nasu bisadaqatihim qaliluha wa kathiruha hatta kana minhum, watu wakafuatana kutoa sadaka. Kulikuwa kuna mtu akitoa mud kibaba cha tende, muddaini, saa, bali kuna mtu alikuwa yuaja kutoka kwa mbali, akifika karibu hajafika, mtume akasema ya Rabbi ja'alhu Aba Khaythama, inshallah huwa ni Abu Khaythama, amekuja na sadaka zake. Akija kumbe ni Abu Khaythama, akaja na saa min tamr. Sasa hawa walikuja na saa min tamr na sijui kitu kidogo hichi, hawakusalimika na maneno ya wanafiki. Angalia wanafiki, na angalia katika hii dunia, katika hii jamii, mimi nakwambia, yani katika jamii daima utapata watu kazi yao wao ni kusema watu. Angalia huyu alotoa kingi amesemwa, na alotoa kichache amesemwa. Wewe ikiwa lako ni kuangalia watu watasema nini, kusema utasemwa. Alitoa Saidina Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu arda yale mali mingi, akaambiwa nini? Huyu kuko ni kujionesha tu, riaan wa sum'atan, kharajahu riaan, akhrajahu riaan wa sum'atan. Wakatoka huyo Aba Khaythama na kichache katika mali yake, wale wakasema nini? Sasa Mungu anahitaji tende kilo moja kweli? Yaani hii tende kilo moja itasaidia nini katika hii vita? Yaani honestly speaking, unafahamu ndio? Yaani hapa huyu basi tu umekuja tu kuleta ndio haya. Mola Subhanahu wa Ta'ala akaeleza habari zao hawa, akasema alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat, yani wanawazungumzia wale wenye kutoa na wale wanaotoa kichache pia, walladhina la yajiduna illa juhdahum, wale hawapati isipokuwa kidogo, kuja na tende yake ndio kila kitu chake ile tende. Fayaskharuna, kawa wanawafanyia istihza, sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Asema wanawake nao pia walileta dhahabu zao, ma qadarna alayhi min masakin, masakin ni bangili, wa maadida wa khalakhila za kuvaliwa mguni, wa quratin wa qurtin wa khawatima, zote dhahabu zao wanawake walileta. Walam yumsik ahadun yada, hakuna mtu alizuia. Walam yabkhal bimalihi, na hakuna alikuwa ni bakhili illa almunafiquna, ambao kwamba ni alladhina, wakisema alladhina yalmizuna, Mola akisema kuhusu wao alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.